Wafanyabiashara na wadau wa sekta ya madini wameiomba serikali kuangalia kwa jicho la kipekee kile walichodai mrundikano wa kodi katika sekta hiyo ya madini, huku wakidai kitendo hicho kinarudisha nyuma jitihada za uchimbaji wa madini pamoja na kuikosesha serikali mapato endelevu. Hayo yameibuka leo mkoani Arusha Machi 17 mwaka 2023, wakati ikiwa ni siku ya tatu na siku ya mwisho ya jukwaa la utekelezaji wa ushirikishwaji wa Watanzania katika sekta ya madini kilichofanyika hapa mkoani Arusha, huku akiipongeza Tume ya Madini kutekeleza majukumu yake vyema katika sekta hiyo ya madini.
Naongelea swala la TRA. TRA kwa Mirerani ni kwikwi kwa kweli. Tunawaomba wabuni njia mbadala ya kuwa marafiki na sisi ili tusikosane, kwa sababu mtu ametoa mawe mwaka 2002, leo analetewa kodi ya milioni 800, bilioni 1. Mtu mwingine hajachimba kabisa, ninazo hizo na hizo document ninazo, hajachimba kabisa na kiwanja, analetewa bili ya milioni 100. Sasa pale unajiuliza huyu mtu atapataje? Kwa hiyo tukakaa nao tukawaomba wabuni kodi ambayo itakuwa ni rafiki kwa wachimbaji. Mfano, wanaweza wakaamua kuleta mchimbaji anapotoa madini labda ni kodi labda 1% ama 2%, wanakuwa wanamalizana kama tume ya madini wanaofanya pale, anachukua kodi yake pale, wanaachania pale. Lakini unapomsubiri mtu ametoa mawe amekaa miaka, na kama tunavyofahamu wachimbaji wadogo, mtu anatoa madini leo anarudisha hela ardhini pale, anakuwa hana, inakuwa ni usumbufu.
Jambo hili tume muangalie kwa karibu sana, kwa sababu ni kilio, na hii inaweza kuwa inasababisha mianya mingine isiyokuwa na sababu. Na bei yake kwa Dar es Salaam, wafanyabiashara wanafanya biashara kwenye makorido, hawana eneo pale. Kulikuwa kuna eneo liko chini pale, tulijaribu kwenda kuliangalia na Raimo, na aliitwa msaidizi wa mkuu wa mkoa, kwa sababu kwenye masoko au vituo ofisi ya rasi ndio inatakiwa kutoa majengo. Sasa alikuja pale, lakini mpaka sasa hivi hakuna kilichoendelea. Kwa hiyo ninaomba sana kwa ajili ya jambo hilo.
TAMIDA inaunga mkono, na TAMIDA imetoka hapa imefarijika sana, imepata elimu ya kutosha, na elimu hii tutasambaza kwa wadau wengine.
Akihairisha jukwaa hilo katika siku ya leo ya tatu, ikiwa ni siku ya mwisho leo Machi 17 mwaka 2023, kwa niaba ya Waziri wa Madini Dr. Doto Biteko, mwenyekiti wa Tume ya Madini nchini Profesa Idris Kikula amedai kama Tume ya Madini nchini itatekeleza wajibu wake ipasavyo na kuhakikisha sekta ya madini inakuwa kwa kasi.
Ndugu washiriki, nimeona jinsi mlivyoshiriki katika mijadala iliyokuwa ikiendelea kwa siku tatu. Nichukue fursa hii kuwapongeza kwa mara nyingine, na matumaini yangu ni kuwa tutakuwa na mabadiliko makubwa katika utekelezaji wa swala la ushirikishwaji wa Tanzania kwa wamiliki wa leseni za madini, wasambazaji bidhaa na watoa huduma migodini. Aidha, Tume ya Madini itaendelea kutekeleza majukumu yake kikamilifu na kuhakikisha malengo ya serikali kupitia sekta ya madini yanafanikiwa.
Wito wangu wa serikali kweli waangalie jambo la kodi mara mbili mbili, double taxation, waliangalie kwa kina sana. Lakini tunaangalia hasa TRA. Tumesikia watu wa Mererani wakisema mimi na leseni nawekeza hela, sijui nitapata dhahabu lini, nitapata Tanzanite lini, halafu unaniletea kodi ya milioni 500, 100 bila kujua, bila kujali, bila kuchunguza kwamba mimi nimepata shilingi ngapi katika kipindi cha mwaka mmoja wa kodi. Anaweza akachimba kwa miaka 5 na asipate chochote, wewe unamletea kodi. Kwa hiyo tuwaombe serikali wakishirikiana na taasisi yake ya kukusanya kodi TRA waone mfumo mzuri wa kukaa na watu wachimbaji madini hawa ambao mitaji yao ni midogo, ndio wanaanza kukua, wajadili, je, kodi wanayowawekea hawa wananchi wachimbaji wadogo wakati, je, ni sahihi?
Wadau mnaowafanyia kazi wamelalamikia mrundikano wa kodi, kitu ambacho kinawakandamiza na serikali inakosa mapato endelevu. Ninyi kama TEIT mnapopeleka hizi taarifa na kuchukua taarifa, mna nafasi gani ya kutoa taarifa nzuri Kwao ili kuonesha mlinganisho wa mtiririko wa kodi usiwe mwingi.
Kazi kubwa ya taasisi yetu ni kufanya ulinganishi. Kama kuna malalamiko ya wadau, basi tunawapa taarifa taasisi husika kama inahusiana na madini, kwa sababu hii taasisi inafanya kazi pia na halmashauri, wanatoza tozo mbalimbali kule, si ndio? Kwa hiyo tukiwa tunaenda kuchukua zile taarifa, mdau anaweza kalalamika, bwana, kodi nyingi na nini. Kwa hiyo tunakusanya taarifa zake, tunawasiliana na taasisi husika, waangalie sheria yao inasemaje, kama kuna mahali pa kutwist au kufanya marekebisho, watafanya marekebisho kwa mujibu wa sheria yao.
Inatajwa sekta hii ya madini inachangia asilimia 7.3 mpaka 0.5 ya pato la taifa, lakini malengo ya serikali mpaka kufikia mwaka 2025 ni kuchangia asilimia 10 ya pato hilo la taifa. Huenda pengine majukwaa kama haya na elimu zinazotolewa katika majukwaa haya ni moja ya mikakati ya kufikisha adhima hiyo ya serikali. Kutoka hapa katika ukumbi wa Simba Hall uliopo katika kituo cha mikutano cha kimataifa Arusha AICC hapa mkoani Arusha. Mimi ni Apollo Benjamin Kiiti. Hiki ni kituo pendwa zaidi katika maudhui yake Daily News Digital. Pale Instagram tunafahamika kwa jina la HabariLeo_TZ. Magazeti yetu ya Kiswahili ni HabariLeo, magazeti yetu ya Kiingereza ni DailyNews.